Thing from the Russia's teachings?
Je, umejifunza kitu kutoka kwenye mafundisho yale ya kuwa mwenye haki?
I
Sawa.
like it.
Nimependa kweli kweli.
Sin conscious.
Yaani ile dhamiri ya dhambi.
Oh, I'm a sinner. Oh, I can't make it.
Oh, mimi ni mwenye dhambi. Siwezi kufanikiwa.
I'm going to hell.
Taenda kujehanamu.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Amen.
Amen.
Thank you, Apostle Mark, for such a revelation.
Asante Mtume Mark kwa ajili ya mafunuo makubwa namna hiyo.
God richly bless you.
Mungu akubariki kweli kweli.
We are glad to have you here with us.
Tunayo furaha kuwa naye katikati yetu.
Welcome again.
Karibu tena.
Again and again.
Tena na tena.
Wish we can give you some plot to build your home, and then you shift, you come and be with us here forever.
Unaweza ukahama kabisa uje ujenge nyumba yako, uhamie ukae na sisi hapa.
Amen.
Amen.
Well, let's continue now on our identity in Christ.
Tuendelee na somo letu kuhusu utambulisho wetu katika Kristo.
I think I'm going to carry with this until the end.
Nadhani nitakupeleka namna hii mpaka pale tutakapokuwa tunamaliza.
And then on January, around January, we start the other things.
Nadhani mpaka mwezi ule wa kwanza wa Januari tutakuwa tunaanza mambo mengine.
It is very important to know our identity in Him.
Ni jambo muhimu sana tujue utambulisho wetu ndani mwake.
Let's go to the book of Ephesians,
Tuende katika kitabu kile cha Waefeso,
chapter 2
Waefeso sura ya pili.
and verse 19.
Waefeso sura ya pili na mstari ule wa 19. Waefeso sura ya pili 19.
Are you there?
Je, umefika hapo?
Okay.
Sawa.
For through him we both have access in one spirit to the Father.
Chapter 2 verse 19.
Chapter 2, verse,
19.
you from 18. Okay.
19.
From 18.
18, okay.
It's from 18.
Tunaanzia mstari wa 18. Sura ya pili Waefeso kuanzia 18. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja.
So, through him we both have access in one spirit to the Father.
Anasema kwa maana katika yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja.
So then you are no longer strangers and foreigners, but you are fellow citizens with the saints and the members of the household of God.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Father God, help us to understand and to know your word.
Baba Mungu, tusaidie kuelewa lakini pia kulijua neno lako.
Because it is through your word we can become who you really meant us to be.
Kwa sababu ni kupitia katika neno lako tunaweza kuwa vile ambavyo wewe ulikusudia tuwe.
Help us to live a victorious life on earth.
Tusaidie tuishi maisha ya ushindi hapa duniani.
And when the rapture comes, we be with you.
Na unyakuo utakapokuja tutakuwa pamoja nawe.
Thank you, Father, for saving us to be your children.
Asante Baba kwa kutuokoa ili tuwe watoto wako.
And help us to know our rights and to live accordingly.
Na utusaidie kujua haki zetu lakini tuishi sawa sawa.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Identity is everything.
Utambulisho ndio kila kitu.
Once you know who you are in Christ,
Ukishajua wewe ni nani katika Kristo,
your life start moving.
Maisha yako yanaanza kwenda mbele.
But before you know who you are in Christ,
Lakini kabla haujajua wewe ni nani katika Kristo,
you will suffer in this world.
utateseka katika ulimwengu huu.
And you must remember that God does not want a billion orphans.
Na ukumbuke ya kuwa Mungu hahitaji wale yatima wafikie kiwango kikubwa cha mabilioni.
He wants a billion sons and daughters.
Yeye anahitaji uwingi wa mabilioni wa watoto wa kiume na wa kike.
He wants family.
Yeye anahitaji familia.
Many in the church have been busy looking for the fire.
Watu wengi kanisani wamekuwa busy sana, wanajishughulisha sana na kutafuta moto.
They invite them through televisions and radios. Come here, there is fire, fire.
Wanawaalika kupitia luninga ama kupitia maredio, njoni kanisani kwetu, njoni kuna moto.
Today you will see fire, there is fire.
Leo mtaona moto, kuna moto.
And then church members keep on moving from one place to another, searching for a fire,
Kwa wale washirika wa makanisa wanatembea kanisa hili, kanisa hili, hapa hapa, wanatafuta moto.
ashamed with their guilty of sins.
Yaani ni wakiwa na aibu, lakini pia na ile hatia ya dhambi zao.
But God is looking for fireplaces.
Lakini Mungu anatafuta mahali palipo na moto.
If we build the fireplaces, He will provide the fire right there wherever you are.
Lakini tukijenga mahali ambapo panatakiwa pawe moto, yeye atasababisha pawepo moto hapo ulipo.
I mean, this is real.
Na nakwambia huu ndio ukweli, ndio halisi.
In 1960s and 1970s,
Miaka ile ya 70 ya 60
there was a movie called The Thief in the Night.
kulikuwepo filamu iliyoitwa Mwizi Usiku.
This film motivated people about rapture.
Na filamu hii iliwachocheza ili watu kuhusu ule unyakuo.
And because of that, many preachers, many evangelists preached about rapture.
Na kwa sababu ya filamu hiyo, wahubiri wengi kama wainjilisi, wachungaji na kadhalika walihubiri sana kuhusu unyakuo.
And many Christians believed that the end was near,
Na Wakristo wengi waliamini kuwa siku za mwisho zile zimekaribia,
that Jesus was going to return, to come back soon.
na kwamba Yesu angerejea karibuni.
And it is unfortunately that our parents,
Na ni bahati mbaya kuwa wazazi wetu
they believed that Jesus was to come.
waliamini kuwa Yesu angerejea,
And they trained themselves for the rapture.
na walikuwa wamejiandaa, wamejifunza kuhusu ule unyakuo.
You can hear their songs in those days.
Unaweza kusikia aina ya nyimbo zao za wakati ule.
On the earth, I'm just a stranger.
Utasikia wimbo wanasema, duniani hapa mimi ni mpitaji tu,
I'm just passing by.
mimi ni mgeni nayepita tu,
I'm looking for the things of above.
natafuta vitu vya kule mbinguni,
The angels are calling me to go to heaven.
malaika wananiita niende mbinguni,
And I have to quickly go to heaven.
na kwa haraka natakiwa niende mbinguni.
And I know this earth is no longer my home.
Na najua ulimwenguni hapa tena duniani si mahali pangu, si nyumbani kwangu tena.
So I have to go, I have to pack and go to heaven.
Kwa lazima nifungashe mizigo mimi nielekee mbinguni.
And since they were on their way to heaven,
Na kwa sababu walikuwa njiani kuelekea mbinguni,
they didn't concern themselves with the responsibilities on earth.
hawakujihusisha na kuwajibika na majukumu yale ya hapa duniani.
You know, they taught about going to heaven. Don't farm, don't do business, don't build a nice house, don't buy a car. We are going to heaven.
Walifundishwa ya kwamba sisi tunaenda mbinguni, hivyo hakuna kulima, hakuna kujenga nyumba, hakuna kununua gari zuri na kadhalika.
I remember those days when you build a nice house and you put on top iron sheets.
Nakumbuka wakati ule ukishajenga nyumba nzuri alafu ukaezeka kwa bati,
They will tell you you are hell-minded.
wanasema wewe akili zako wenza kuzimu kuzimu tu,
We are going to heaven. The heaven is there is everything.
kwamba sisi tunakwenda mbinguni na mbinguni kuna kila kitu.
Let me tell you, That was heresy.
Nataka nikwambie, Hayo yalikuwa ni mafundisho potofu.
And because of that,
Na kwa sababu ya hayo,
many Christians are weak and are lazy.
Wakristo wengi ni wavivu lakini pia ni dhaifu.
In Christ, we are strong. We are not lazy people. We are strong in Him.
Katika Kristo sisi sio watu dhaifu, sisi ni watu imara.
That's why Paul said, I can do only few things
Ndio maana Paulo alisema ya kwamba naweza tu nikafanya mambo machache kupitia Yesu Kristo.
through Jesus Christ. Did he say that?
Je, alisema hivyo?
No, he didn't say that.
Hapana kusema hivyo.
He said, I can do all things.
Akasema nayaweza mambo yote, mambo yote
All things through Christ who strengthens me.
kupitia Kristo anayenitia nguvu.
In Christ we are strong.
Katika kupitia Kristo au ndani ya Kristo tuna nguvu.
Let me tell you,
Hebu acha nikueleze.
once you are in the flight to America or somewhere else,
Ukishakuwa ndani ya ndege labda unaelekea Marekani ama kwingineko,
enjoy the benefits in the flight.
furahia yale yani huduma zilizoko ndani ya ndege.
I mean, I'm trying to think about you are going to America
Sasa nafikiria kwamba labda uko kwenye ndege alafu unaenda Marekani
and they tell you,
na alafu wanakueleza
fasten your belt,
wale wahudumu wa ndege, hebu funga mkanda,
you are sit up side.
hebu simama wima.
And then they come with food.
Alafu wanakuja na vyakula, wanahitaji kukupa chakula.
They want to offer you food. And you say, no,
Hapana, unajua hapana.
where is America?
Amerika ni wapi?
You know, I don't want food.
Mimi sihitaji chakula.
I want to go to America.
Mimi bwana nahitaji tu niende kule Marekani.
What are you talking about?
Je, wewe unaongea nini sasa?
You are already in the flight
Tayari uko ndani ya ndege na ndege hiyo inakwenda Marekani.
that is going to America. Stop asking questions about America.
Sasa acha kuuliza maswali kuhusu Marekani.
Eat the food and relax.
Hebu kula vyakula alafu tulie.
You will get there when time comes.
Utafika tu kule Marekani wakati ukifika.
You know, many Christians in Christ,
Unajua Wakristo wengi ndani ya Kristo
they always ask, when are we going to heaven?
wanauliza lini tunakwenda mbinguni?
When will that trumpet sound?
Je, parapanda italia lini?
We are waiting for you, Jesus, come.
Tunakusubiri wewe Yesu njoo.
We want to go to heaven.
Tunahitaji kwenda kule mbinguni.
Stop that.
Acha mambo hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
When he comes, he will come.
Yeye akishakuja atakuja tu.
And when he comes, just get ready.
Akishakuja wewe ni kujitayarisha tu.
When times come, he will come.
Wakati ukifika atakuja tu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, in Christ, we are not lazy people.
Unajua katika Kristo sisi si watu wavivu.
We do mighty things.
Tunafanya mambo makubwa.
The Bible tells us that God told the people
Biblia inatueleza Mungu aliwaambia watu hapa duniani, hebu zaeni, ongezekeni, hebu mnawiri
on earth, be fruitful, multiply, replenish, and subdue the earth.
na muweze kutiisha dunia.
That's command God gave us
Hiyo ni amri Mungu alitupatia sisi
so that we can have dominion.
ili tupate mamlaka ya utawala.
There is nothing like to be prayed for in order to get rich.
Yaani hakuna kitu kwamba unatakiwa uombe ndipo tajirike.
To be prayed for so that you can get something.
Yaani hakuna kitu ambacho kinatakiwa kiombewe ndipo upate utajiri.
There's nothing like that to be prayed for so that you can be rich.
Hakuna kitu chochote ambacho kinasema labda uombe ndipo upate utajiri.
Dominion simply means
Mamlaka maana yake ni kwamba ni kutawala, ni kutawala,
to govern, to rule, to control, to manage, to lead.
yaani ni kuongoza au kuwezesha.
And in Christ, we reign with him.
Na katika Kristo tunatawala pamoja naye.
So we are not a weak church.
Kwa sisi sio kanisa dhaifu.
We are not weak in Christ.
Sisi si watu dhaifu katika Kristo.
I want you to know that something must be done.
Nataka ujue ya kwamba kuna kitu kinatakiwa kitendeke.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Mungu.
Hallelujah, people of God.
Haleluya watu wa Mungu.
Stop praying for your money.
Hebu acha kuomba ili upate pesa.
You want prayers so you can get money.
Unahitaji maombezi au maombi ili upate pesa.
They told you that they can pray for you so you can be blessed.
Walikwambia kwamba wanaweza wakakuombea ndipo ubarikiwe.
In Christ, you are blessed already.
Katika Kristo tayari ulishabarikiwa.
You have all it takes to be rich.
Yaani una kila kitu kinachokuwezesha wewe ili kutajirika.
In Christ, you have all it takes to be blessed.
Yaani una kila kitu kinachohusu baraka.
In Christ, you have all it takes to be healed.
Yaani katika Kristo una kila kitu kinachohusu wewe kuponywa.
In fact, those who are praying for you,
Hata hivyo wale wanaokuombea wewe
they use the same tools you have.
wanatumia vyombo vile vile au vitendea kazi vile vile ulivyo navyo wewe.
They use salvation and you are saved.
Wanatumia wokovu na wewe unao.
They use the power of the Holy Ghost, and when you are saved, you receive the power of the Holy Ghost.
Wanatumia nguvu ya Roho Mtakatifu, wakati na wewe ukishaokolewa unapata ile nguvu ya Roho Mtakatifu.
They use the name of Jesus, and you have access and you have the right to use that name of Jesus Christ.
Wanatumia jina la Yesu na wewe unayo haki na una uwezo wa kulitumia jina la Yesu.
Why paying for prayers?
Kwa nini ulipie maombi?
Why paying for blessings?
Kwa nini ulipie baraka?
Why buying anointing oil?
Kwa nini ununue mafuta ya upako?
Why buying those things they sell so that you can be blessed when you buy them?
Kwa nini unaenda kununua vile wanauza ili ukivinunua ndipo ubarikiwe?
We are not going to be weak church.
Hatutaenda kuwa kanisa dhaifu.
This is a strong church.
Hili ni kanisa imara.
And you are there weak and saying that Jesus, come, come, come.
Yaani uko hapo umekaa dhaifu dhaifu tu, alafu unasema Yesu njoo, Yesu njoo.
Jesus will not come for the weak church.
Yesu hatakuja kwa kanisa lililo dhaifu.
Church of God, we are so powerful.
Kanisa la Mungu sisi ni wenye nguvu.
In Christ, you have all it takes.
Yaani katika Kristo una kila kitu kinachostahili kupata.
You know, I remember the elder brother of a prodigal son.
Nakumbuka yule kaka mkubwa wa yule mwana mpotevu.
He was in the house, but with religious spirit,
Alikuwa ndani ya nyumba akiwa na roho ile ya udini,
with an orphan spirit.
akiwa na roho ya uyatima.
When the younger came back home,
Yule mdogo wake aliporejea nyumbani,
the father slaughtered a cow for the young.
yaani baba alichinja ng'ombe kwa ajili ya yule mdogo.
But remember what elder son said.
Kumbuka lakini kila ambacho yule kaka mkubwa alisema,
Father, I have been here with you.
baba, nimekuwa pamoja nawe muda wote,
You never gave me a goat
hujawahi nipa hata mbuzi
so I can enjoy with my friends.
ili na mimi nifurahie pamoja na marafiki zangu.
And the father was shocked.
Na baba akashtuka, we mtoto una matatizo gani?
Son, what is wrong with you? Something wrong with you.
Kuna jambo haliko sawasawa na wewe.
Here I am, I'm your father.
Mimi niko hapa baba yako,
And everything I have belongs to you.
vyote nilivyo navyo ni mali yako pia.
And now you are saying I never gave you a goat.
Na sasa unasema sijawahi kupa hata mbuzi.
You're talking about a goat while everything belongs to you.
Yaani unaongelea mbuzi wakati mali zote ni mali zako pia.
You know, in Christ we have everything.
Unajua katika Kristo tuna kila kitu.
But every time we come to church,
Lakini wakati wote tujapo kanisani ni kuja kuomba.
it's coming to beg. God, I don't have this.
Oh Mungu, sina hiki.
You know, God, give me that.
Unajua Mungu, nipe kile, nipe kile, nipe hiki.
Give me that. Give me this. From when you come in until when you go out.
Yaani vile unavyoingia mpaka unapotoka
He's saying, I don't have this, I don't have this, I don't have this.
ni kusema tu sina kile, sina hiki, sina hiki.
And Jesus says, everything I have
Na Yesu anasema vyote nilivyo navyo ni vya kwako.
belongs to you. When you know your identity,
Ukishajua utambulisho wako utafaidika, utafurahia maisha.
you will benefit. You will enjoy life. Knowing your identity brings you into intimacy with your Father.
Sasa ule utambulisho unakuleta katika kuunganika kuwa kitu kimoja na Baba, kuwa uhalisia.
Orphans can never reach to that point of intimacy.
Na wale yatima hawawezi wakafikia ngazi ile ya kuwa sawa na yule baba.
Orphans are always striving to become something
Siku zote yatima huwa wanagangamara, wanajitahidi ili wawe kitu,
because they don't know who they are.
kwa sababu wao hawajui ni akina nani.
In an orphan world,
Katika ulimwengu wa kiyatima,
everybody is looking after themselves
kila mmoja hujichunga au kujitazama mwenyewe,
because they think
kwa sababu wanafikiri
they can never be sure anyone else will look after them.
kwamba hawana uhakika kuna mtu anaweza akawajali au kuwaangalia.
We have many orphans in the church today.
Tunao yatima wengi makanisani leo,
They come to church just to cry,
wanakuja kanisani ili wapate kulia tu,
to be prayed for.
ili waombewe tu.
If there's no prayers for them,
Kama hakuna maombezi kwa ajili yao,
they quickly conclude there is no God in this church.
wanahitimisha kwa haraka ya kwamba hamna Mungu kanisani hapa.
They go searching another churches
Wanakwenda kutafuta makanisa mengine
where they will pray for them
ambako wataenda kuwaombea
in order to be blessed.
ili tu wapate kubarikiwa.
Father God in them,
Baba Mungu ndani mwao,
Jesus Christ in them,
Yesu Kristo ndani mwao,
the power of the Holy Ghost in them,
Roho Mtakatifu akiwa ndani mwao,
but still don't know who they are in Christ.
lakini bado hawajui wao ni wakina nani katika Kristo.
And by so doing, they are suffering.
Na kwa kufanya hivyo wanateseka.
They have but nothing to get from God.
Yaani wanavyo lakini hawana chochote cha kupata kutoka kwa Mungu.
And by so doing, they end up being conned.
Na kwa kufanya hivyo, yani wanaendelea tu kurubuniwa na kutapeliwa.
They pay for the prayers, for the blessings.
Wanalipia ili wapate maombi kwa ajili ya baraka.
Orphan's heart is always looking for security,
Yani moyo wa uyatima siku zote unatafuta usalama.
affirmation,
Yani ule kuhakikishwa, kuhakikishiwa, kupendwa,
love, acceptance, and value.
kukubalika ama kuthaminiwa.
Because it has never experienced those things in them.
Kwa sababu ule moyo wa yatima haujawahi pata hayo mambo kamwe.
Orphans are always restless and striving.
Siku zote yatima hawapumziki, ni watu wenye mahangaiko.
This is why Jesus said,
Ndio maana Yesu alisema
I will never leave you as orphans.
kwamba kamwe sitawaacha kama yatima.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, you are not an orphan in the church.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie wewe sio yatima.
Tell your neighbor, you are not an orphan.
Mgeukie mwambie wewe sio yatima.
Your ID is you are a child of God.
Utambulisho wako unasema wewe ni mtoto wa Mungu.
Somebody say amen.
Mmoja aseme amina.
I will not leave you as orphans.
Sitawaacha kama yatima.
One day, I heard a story about a young girl who was on an airplane.
Siku moja nilisikia historia ya binti moja mdogo aliyekuwa kwenye ndege.
It went through tough time.
Ndege ilipita kidogo kwenye shida shida, kashkash.
It was beaten, and so it was up and down, inside and side, beaten by the wind and the bad weather.
Ilipigwa pigwa na hali mbaya ya hewa, ikaruka juu kama inataka kuteremka na kadhalika.
And the passenger were screaming out in fear.
Sasa wale abiria walikuwa wanapaza sauti kwa hofu.
And this young girl remained calm
Yule binti mdogo alibaki akiwa ametulia
and kept smiling.
na akaendelea kutabasamu.
People were shouting,
Watu wanapaza sauti zao,
Mayo, Twafwa,
oh, we are dying mama,
we are gone, we are gone.
oh, tunaondoka.
And this young girl was just calm, smiling.
Sasa huyu binti mdogo akiwa ametulia, akiwa anatabasamu.
Hello.
Hello.
After some hours,
Baada ya masaa kadhaa
the plane began to settle back to normal.
Ndege ikaanza kurudi katika hali yake ya kawaida.
One adult seated near her,
Mtu mzima aliyekuwa amekaa karibu na yule binti
he asked her a question.
akamuuliza yule binti swali,
Girl,
wewe binti,
what's your problem?
una tatizo gani?
You are not afraid.
Hukuogopa?
All of us were terrified.
Sisi wote tulihofia, tulikuwa na hofu,
But you never afraid. Why? Tell me the secret.
lakini wewe hukuogopa chochote, nieleze siri yako.
And she answered,
Sasa akajibu, unajua nini?
you know what? The pilot is my father.
Yule rubani wa ndege ni baba yangu mimi.
He's my father.
Ni baba yangu mimi.
And he can take us through any problem.
Yeye anaweza akatuvusha kwenye tatizo lolote.
He knows his job.
Anajua kazi yake.
So I'm not afraid.
Kwa mimi siogopi chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
We are in Christ.
Sisi tumo ndani ya Kristo.
We are not afraid.
Hatuogopi.
We are safe in the hands of Christ.
Sisi tuko salama mikononi mwa Kristo.
Come on, let's continue with what we are doing.
Tuendelee tu na yale tunayoyatenda.
If you are doing business, keep on doing that business.
Kama unafanya biashara, endelea kufanya hiyo biashara.
If you are farming, continue.
Kama unalima, endelea.
If you are in the ministry, do it with all your might.
Kama unafanya huduma, fanya kwa moyo wako wote, akili yako yote.
Our pilot knows what to do. He knows his job.
O, yule rubani wetu anajua cha kufanya na anajua kazi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God is your father, is my father.
Mungu ni baba yako, Mungu ni baba yangu.
No matter what is happening, no matter how much is shaking is going on,
Na haijalishi nini kinatokea au mitikisiko ya namna gani inatokea,
he will take us through
yeye atatuvusha.
all the storms without any problem.
Yaani atatuvusha juu ya kila mawimbi yote na kila zoruba.
We will pass as victorious children of God.
Tutapita kama watoto wa Mungu walio na ushindi.
We are his anointed sons and daughters.
Sisi ni watoto wake wa kike na wa kiume waliopakwa mafuta.
And thank God Jesus came to restore our original purpose in Eden,
Yaani tunashukuru kwamba Yesu Kristo alirudi kurejesha kusudi letu la asili kule Eden.
which is face to face with God our Father and rest in him.
Na ni kule kuwa uso kwa uso na baba yetu, lakini kukaa ndani yake.
Now, who is our Father?
Sasa huyu baba yetu ni nani?
And when are we going to see him? That's a big question.
Na ni lini sasa tutakapopata kumuona? Hilo ni swali kubwa sana.
Who is our Father?
Je, baba yetu nani?
And when are we going to see him?
Na ni lini tutakapokwenda kumuona?
Orphans don't know their fathers,
Yatima hawajui baba zao,
but sons and daughters knows their fathers.
lakini watoto wa kike na wa kiume wanajua baba zao.
You need to know how to get to your father's home.
Unatakiwa kujua ni namna gani utafika nyumbani kwa baba yako.
Where is your father's home?
Je, nyumba ya baba yako iko wapi?
In the kingdom of God.
Ni ufalme wa Mungu.
That's our home.
Huko ndio nyumbani kwetu,
In the kingdom of God.
katika ufalme wa Mungu.
When are we going to get there now?
Ni lini sasa tutakapofika huko?
Is it after you are dead?
Je, ni baada ya wewe kufa
As many people think so.
kama wengi wafikirivyo?
Many people believe that when we die, we will go to see our Father.
Watu wengi wanaamini kwamba tukifa tutaenda kumuona baba yetu, kwamba tukifa kwamba tutakwenda mbinguni, kwamba tukifa
When we die, we will go to heaven. When we die, we will see good things.
tutaona vitu vizuri.
When are you going to see your Father?
Je, ni lini utakapokwenda kumuona baba yako?
The book of John,
Kitabu cha Yohana sura ya 14
chapter 14, verse 2.
mstari wa 2.
We will refer several verses here.
Tutaangalia mistari kadhaa hapa.
But Jesus said in verse 2,
Lakini mstari wa 2 Yesu alisema,
in my Father's house
katika nyumba ya baba yangu
are many rooms.
kuna vyumba vingi.
Brother, you have your room.
Kaka, una chumba chako.
We are not going to share rooms.
Hatutatumia chumba kimoja watu wawili.
You have your room.
Wewe una chumba chako na mimi nina chumba changu.
I have my room. Our Father's house is big, huge.
Nyumba ya baba yetu ni kubwa mno.
Every son is accommodated well there.
Kila mmoja atapewa hifadhi kwa anavyostahili.
Aren't you happy?
Je, wewe hauna furaha?
Aren't you happy?
Je, hauna furaha?
Aren't you happy?
Je, hauna furaha?
In my Father's house are many rooms.
Katika nyumba ya baba yangu kuna vyumba vingi.
Now, if you read verse 3,
Sasa ukisoma mstari wa 3, alisema,
he says, if I go and prepare a place for you,
sasa nikishaenda kuandaa makao kwa ajili yenu,
I will come back again and will take you to myself,
nitarudi tena, nitawachukueni pamoja nami,
that where I am,
ili pale nilipo mimi,
you may be also.
ili nanyi muwepo pia.
I will take you to myself,
Nitawachukueni pamoja nami,
so that where I am,
ili pale nilipo mimi,
you may also be there.
ili nanyi muwepo.
Where is that place?
Je, hapo mahali ni wapi?
The kingdom of God.
Ni ufalme wa Mungu.
And verse 5, Thomas said something.
Na mstari wa 5, Tomaso akasema kitu.
He said, Sir, we don't know the way.
Akasema, ndugu, we mzee, sisi njia hatuijui.
We really don't know the way to get to our Father.
Ni kweli sisi hatujui njia ili kumwendea baba yetu huyo.
Verse 6, Jesus answered,
Mstari wa 6, Yesu akajibu,
I am the way and the truth and the life.
mimi ndiye njia, kweli na uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
No one come to the Father
Hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu.
except through me. No one comes to the Father
Hakuna awezaye kuja kwa Baba
except through me.
ila apitie kwangu mimi.
Verse 8.
Mstari wa 8, Filipo sasa.
Philip now. Oh, okay. If it is that way, show us the Father.
Kama iko hivyo, basi tuoneshe huyo Baba.
Show us the Father.
Tuoneshe huyo Baba.
Come on, ask your neighbor, do you know your Father?
Muulize jirani yako, je, unamjua baba yako?
Who is your Father?
Je, baba yako ni nani?
Do you know where he is?
Je, unajua aliko?
You cannot know your identity if you don't know where your Father is.
Huwezi ukajua utambulisho wako kama haujui baba yako aliko.
Show us the Father,
Tuonyeshe huyo baba basi na tutosha.
and it is enough for us. Verse 9.
Mstari wa 9,
Jesus, for the first time here,
Yesu kwa mara ya kwanza
revealed himself as Father.
akajifunua kama Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, Jesus is God.
Unajua Yesu ni Mungu.
Who believes that?
Wangapi wanaamini hivyo?
How many believe that Jesus is God?
Ni wangapi wanaamini kuwa Yesu ni Mungu?
So he is God who came and he became the flesh
Ni Mungu aliyekuja na akafanyika mwili
so that he can get us back to himself.
ili apate kuturudisha sisi kwake mwenyewe.
And he was with us and we never knew that he is our Father.
Alikuwa pamoja nasi lakini hatukujua kuwa yeye ndiye baba yetu.
That's why many Christians don't know where their Father is.
Ndio maana Wakristo wengi hawajui baba yao yuko wapi.
And Jesus revealed himself.
Yesu akajifunua mwenyewe.
I have been with you for so long,
Nimekuwa pamoja nanyi kwa muda mrefu sana
and you still do not know me?
na bado hamjanijua.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is my Father.
Yesu ni baba yangu.
Jesus is God.
Yesu ni Mungu.
Jesus is Savior.
Yesu ni Mwokozi.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
There's no an amen. Jesus is Father.
Jamaa, amina hamna. Yesu ni Baba.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus is Christ.
Yesu ni Kristo.
And he is my Father.
Na yeye ndiye baba yangu.
Philip I have been with you for so long,
Filipo Nimekuwa pamoja nawe si muda mrefu,
and you still do not know me?
lakini mpaka sasa haujanijua.
And he said, whoever has seen me
Akasema, yeyote aliyeniona mimi
has seen the Father.
amemwona Baba.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
He is your Father.
Yeye ndiye baba yako.
He is your Father.
Yeye ndiye baba yako.
Whoever has seen me
Yeyote yule aliyeniona
has seen the Father.
amemwona Baba.
Not whoever has seen me
Si kwamba yeyote yule aliyeniona mimi amemwona baba yangu.
has seen my Father. He said, whoever has seen me has seen the Father.
Anasema yeyote aliyeniona mimi ameshamuona Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
And then he said in verse 18,
Ndipo akasema tena mstari wa 18,
I will not leave you as orphans.
sitawaacha kama yatima,
I am your Father.
mimi ndiye baba yenu.
You need to know me as your Father.
Mnahitaji kunijua, kunifahamu kama baba yenu.
I will come to you.
Nitakuja kwenu,
Not I will come for you.
si kwamba nitakuja kwa ajili yenu.
You need to understand here.
Lazima uelewe hapa, anasema
He said, I will not leave you as orphans.
sitawaacha kama yatima,
I will come to you.
nitakuja kwenu.
Not I will come for you.
Si kwamba nitakuja kwa ajili yenu.
When he comes for us, it's just to come and pick us and go.
Akija kwa ajili yetu ni kuja tu ulichukua na kuondoka.
But coming to you,
Lakini kuja kwako ina maana
it means he is coming to dwell inside you.
maanake anakuja kuishi ndani mwako.
Somebody shout and say amen.
Mmoja paza sauti aseme amina.
We are his children on earth.
Sisi ni watoto wake hapa ulimwenguni.
As he is, so are we.
Kama alivyo yeye ndivyo nasi tulivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Where is your Father?
Je, baba yako yuko wapi?
You know, sometimes when you pray,
Unajua wakati mwingine ukiomba
you wonder whether he hears or not.
unapiga bubwazi kwamba anasikia ama hasikii.
He is there in you.
Yeye yumo ndani mwako.
Say everything you want.
Sema chochote upendacho, yeye anakusikia.
He hears you. Hallelujah.
Haleluya.
We are not waiting for to be picked up and go to heaven.
Hatusubiri tuje tuchukuliwe twende mbinguni.
We are here with God.
Tuko hapa pamoja na Mungu.
Verse 20.
Mstari wa 20.
I am in my Father,
Mimi nimo ndani ya Baba yangu
and you are in me,
na ninyi mumo ndani mwangu na mimi nimo ndani mwenu.
and I am in you. I am in my Father, and you are in me, and I am in you.
Nimo ndani ya Baba yangu na ninyi mko ndani mwangu na mimi nimo ndani yenu.
Children of God, we are seated with God in heavenly realm.
Watoto wa Mungu, tumeketi na Mungu katika kule mbinguni.
Where he is, we may be also be. That's what he said.
Pale alipo yeye ndipo nasi tuwepo, na ndicho anachosema.
Where is he?
Je, yuko wapi?
In his Father.
Yumo ndani ya Baba yake.
Where is he?
Je, yuko wapi?
He is in his Father.
Yumo ndani ya Baba yake.
Where are we?
Je, sisi tuko wapi?
We are in him.
Tumo ndani mwake.
And if we are in him, it means we are also in his Father.
Na kama tumo ndani mwake, maana yake nasi tumo ndani ya Baba yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We are so strong.
Sisi ni watu wenye nguvu.
We don't need anyone to pray for us
Hatuhitaji mtu mwingine apate kutuombea
so that we can be blessed.
ili tupate kubarikiwa.
We are blessed already.
Sisi tayari tuishabarikiwa.
Being in Christ, and Christ is in his Father, and he said, I'm going to prepare somewhere,
Kuwa ndani ya Kristo, na Kristo yumo ndani ya Baba yake, na akasema naenda kuandaa mahali na kwamba nitakuja, ili kwamba nikishakuja na kuhitaji wewe pale nilipo ndipo nawe uwepo.
and I will come, so that when I come, I want you where I am, you may also be. Now he is in his Father.
Sasa yeye yumo ndani ya Baba yake, na kwa sababu ya hilo sisi tumo ndani mwake
And because of that, we are in him, and he is in his Father.
na yeye yumo ndani ya Baba yake.
The Bible says our life is Hidden in him.
Biblia inasema kwamba maisha yetu yamefichwa ndani mwake, tumo ndani mwake, na huko ni mbinguni kwetu.
We are in him. And that's our heaven. That is our heaven.
Huko ndiko mbinguni kwetu.
We are in heaven.
Tayari tuko mbinguni.
When you accept Jesus Christ
Unapompokea Yesu Kristo
as your personal savior, he takes you from the kingdom of the devil
kama Mwokozi wako, anakutoa kwenye ufalme wa shetani
and he puts you in the kingdom of God.
na anakuweka katika ufalme wa Mungu.
We are in heavenly realm.
Tayari tuko katika ulimwengu wa kimbingu.
We are blessed. You are blessed.
Yaani tayari umeshabarikiwa.
You don't need that apostle to pray for you.
Hauhitaji yule mtume apate kuombea,
You don't need that prophet to prophesy for you.
uhitaji yule nabii akutabirie.
You can prophesy for your life.
Unaweza kujitabiria maisha yako,
You can pray for yourself.
unaweza kujiombea mwenyewe.
You are so powerful.
Una nguvu sana.
Remember, Bible says that we are holy nations,
Kumbuka Biblia inasema kwamba sisi ni taifa takatifu, yaani ni ufalme wa makuhani.
the kingdom of priests. We are not coward in Christ.
Sisi sio watu wadogo wadogo ndani ya Kristo.
We did not receive the spirit of fear.
Sisi hatukupokea roho ya uoga.
We are so powerful in Christ.
Sisi tuna nguvu katika Kristo.
Somebody shout and say amen.
Mmoja paza sauti aseme amina.
Where he is, is where we are.
Pale alipo yeye ndipo nasi tulipo.
In the book of Ephesians where we read today,
Katika kitabu cha Waefeso pale tuliposoma leo,
that all of us, we have access
kwamba sisi sote tuna uwezo wa kwenda,
by one spirit,
yani kwa kupitia roho moja
go to our Father.
tuna uwezo wa kuenda kwa Baba yetu, si kwa kupitia mchungaji wako, si kwa kupitia mtume ama askofu.
Not through your pastor, not through apostle or bishop. You are able to talk to your God, your Father.
Una uwezo wa kusema na Mungu wako aliye baba yako.
Our hearts cries, Abba, Father.
Mioyo yetu inalia Abba ama Baba.
And if we are weak, we can't pray.
Kama sisi ni dhaifu hatuwezi kuomba.
The Holy Spirit prays for you. He takes your words and gives it to the Father.
Roho Mtakatifu anaomba, anakuombea wewe na anachukua maneno anapeleka kwa Baba.
In Christ, you are so powerful.
Katika Kristo wewe una nguvu sana.
In Christ, you are somebody. You are somebody.
Oh, katika Kristo wewe ni mtu fulani.
Somebody shout an amen.
Oh, mmoja paza sauti aseme amina.
When we are born again,
Tunapokuwa tumeokoka,
the Holy Spirit comes to live in us.
Roho Mtakatifu anakuja kuishi ndani mwetu.
He puts in us
Anaweka ndani mwetu
the spiritual characteristics of God,
yani ile tabia ya kiroho ya Mungu
which is his DNA.
ambayo ndio utambulisho wake.
You don't need someone to prophesy for you
Uhitaji mtu apate kutabiria
so you can be blessed.
ili upate kubarikiwa.
God had Adam as created son,
Yeye Mungu alikuwa na Adam kama mtoto aliyeumbwa,
and Adam failed.
lakini Adam alishindwa akaanguka.
So he had to get Jesus as biological son.
Kwa ilibidi amzae Yesu kama mwanawe,
And Jesus won victoriously. Hallelujah.
na Yesu akashinda kwa kishindo.
So he adopted believers as the adopted sons and daughters.
Kwa Yesu akawarithi waamini kama watoto wa kike na watoto wa kiume wa Mungu.
When Adam failed, God decided to come by himself.
Pale Adam aliposhindwa, Mungu akaamua aje mwenyewe.
He wanted to restore the fellowship with humanity
Alitaka kurejesha uhusiano na wanadamu.
that Adam and Eve had lost in their fall.
Yaani ule uhusiano ambao Adam na Hawa waliupoteza katika kuanguka kwao.
So in Jesus,
Kwa hiyo katika Yesu
God was able to sit down
Mungu aliweza kuketi chini
in the company of those he loved.
katika kundi la wale ambao aliwapenda.
The disciples had no idea that God had come to be with them.
Wanafunzi hawakujua kabisa wala kutambua ya kuwa Mungu amekuja kuketi pamoja nao.
For many years, people has been pushing God away and they put him in a box.
Yaani kwa miaka mingi iliyopita watu wamekuwa wakimfukuza Mungu na kumfungia kwenye kijisanduku.
For centuries, people had stood at a great distance from God.
Kwa karne nyingi zilizopita watu walisimama kwa umbali mrefu kutoka kwa Mungu.
People wanted nothing to do with this God.
Watu hawakutaka kufanya chochote dhidi ya Mungu huyu.
God had to disguise himself.
Mungu ilibidi ajiondoe.
He had to disguise himself
Ilibidi
to change his appearance that people cannot recognize him.
ajisukume, ajibadilishe. Ilibidi ajibadilishe, abadilishe muonekano wake ili watu wasipate kumtambua.
So the disguise was as follows:
Sasa vile alivyojibadilisha na kujitengeneza,
as a baby in a manger,
alitengeneza kwamba alikuwa ni mtoto katika hori la ng'ombe.
as a young man growing in at Nazareth,
Alikuwa ni kijana mdogo aliyekulia katika mji wa Nazareti.
as preacher walking the hills of Galilee.
Yaani alionekana ni mhubiri anayehubiri kutembea katika milima na miinuko ya Galilaya.
No one had idea that God had come to live among us.
Hakuna mtu yeyote aliyetambua wala aliyekuwa na wazo la kwamba Mungu amekuja kuishi pamoja nasi.
They were ashamed by their sins.
Walikuwa ni watu wanaojisikia aibu kwa dhambi zao.
They were intimidated by his holiness.
Yaani waliweza kukandamizwa au kuonekana wanyonge kwa sababu ya utakatifu wake.
And God had to disguise himself to get children back to him.
Mungu ilibidi ajifanye kwa kujitengeneza ili apate kujipatia watoto.
No one had idea God had come to live among us.
Hakuna yeyote aliyekuwa na wazo la kwamba Mungu amekuja kuishi katikati yetu.
He did that so that he can take you back to him.
Alifanya hayo ila apate kukurudisha wewe kwenda kwake.
He established that fellowship again.
Alijenga tena ule uhusiano,
The ministry of reconciliation.
ile huduma ya upatanisho.
God had to go on cross.
Mungu ilibidi aende pale msalabani.
He died and rose again.
Alikufa kisha akafufuka tena.
The day he resurrected, the devil was beaten like a dog, like dead dog.
Siku alipofufuka, Ibilisi alipigwa kama mbwa mfu kabisa.
We received back our power
Tukapokea tena ile nguvu yetu kama watoto wa Mungu.
as children of God. We are so powerful.
Sisi tuna nguvu sana.
We will continue from there
Tutaendelea kutoka hapa tulipoishia kesho.
tomorrow. Hallelujah.
Haleluya.
Be on your feet.
Hebu simama kwa miguu yako.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako, simama kwa miguu yako, mwambie jirani yako.
Jesus is your father.
Mwambie Yesu ni baba yako.
You don't need any father.
Hauhitaji baba mwingine.
He is your father.
Yeye ndiye baba yako.
And because he is your father,
Na kwa sababu yeye ndiye baba yako,
you are blessed.
umeshabarikiwa.
Tell your neighbor, in Christ you have everything it takes for you to be rich.
Yaani mwambie jirani yako, katika Yesu Kristo una kila kitu kinachohusu utajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
We will start from there from tomorrow.
Tutaanzia hapo kesho.
God bless you in Jesus'
Mungu awabariki.